Mtandao itaweza kusaidia vijana. Sijui kauli yako ni gani, Wilberforce, kuhusiana na kile mkufunzi ametaja hapa?
Okay, asante sana bwana Paul. Kwanza kabisa nikijitambulisha kwa lugha ya Kimombo, I'm Wilberforce Keya, the chairperson of Future Builders Alliance and also the Secretary General of the New Kenya Youth Association. First I'll send my condolences to the family of Mr. KK, who is a comedian. And back to the youth employment, ambalo swala ambalo lilizungumziwa na mwenzangu, ambapo kwanza nataka nizungumzie swala la kwanza. Alizungumzia maswala mawili. Swala la kwanza alizungumzia kuhusu ni vipi vijana wanaweza kujianzisha kimaisha baada ya campus, after kutoka hapo campus. Hili ni swala ambalo linatutatiza sana sisi vijana. Kwanza that is what we call, we have this what we call anxiety. Kijana akitoka shuleni ako na ile anxiety, anataka kufanya makazi makubwa makubwa kama kule ofisini, pasipo kujua kwamba you need experience kwanza ndo ufike huko. Unapata kijana ametoka amefanya maybe a Bachelor of Education and he want to teach in a school like a national school, which is very difficult. Ukimwambia afunze shule ya county school, anaona ni kidogo sana kwake. Hii ni anxiety ambayo inatuumiza sisi vijana, ambapo lazima tuache kwanza ndiposa tuendelee. Kitu cha pili ambapo tunaweza fanya ni kwamba kuanzisha biashara ndogo ndogo. Sasa hapa tatizo liko ambapo kupata saa the capital ya kuanzisha hii biashara ndo sasa challenge ambayo tuna face, and this one can be only solved by you, we youths, and also the government part of it. It's both of us and the government, whereby government
Lakini kuna mashirika kama benki, kuna benki tofauti tofauti ambayo inatoa mkopo kwa vijana.
Yeah, mikopo pia ipo, ndiposa nimesema sisi na serikali, ambapo sisi tunaweza shirikiana na serikali. We can also partner with private parties like the World Bank and other banks and other initiatives that provides loans to the youths. Yeah. Kwa mfano tunapata kama hii program ambayo inaendelea ya Youth Fund or Nyota Fund, ambayo serikali inajaribu kuleta kuweza kupea vijana amount, the capital to start small business. Sasa the problem with these youth, the funds that we are being given is that they are being promised but they are not being delivered. Unaona? Tunaambiwa youth fund iko, lakini hiyo youth fund hakuna. Unangoja unangoja upati. Ama Nyota Fund. For example, there was this Hustler Fund ilikuwa inapeanwa. Okay, Hustler Fund is a very good program that was started. Lakini sasa the problem was you are being given 500 shillings. What business will you start with 500 shillings? Yeah. So
Kwa tatizo ni kwamba hiyo pesa ambayo inatolewa pale ni kidogo zaidi
ni kidogo, ni kidogo, yani kidogo sana kuanzisha biashara.
kuanzisha biashara. Nitarejea upande wa pale nyuma, lakini kwa sasa naarifiwa tuvuke.